Rasmi. Karibu. Makofi mengi mengi namna hiyo kwa vijana wetu wa scout. Hayo ni mafunzo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya pekee tunakushukuru wewe binafsi kwa kuja kujumuika nasi katika mahafali yetu ya 50. Tunatambua kuwa una majukumu mengi ya kiserikali na kifamilia, lakini umeona pia umuhimu wa kuwa nasi katika maadhimisho haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni wahitimu wa ngazi ya pili na kozi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ambapo tulisajiliwa 198 na leo twahitimu 177. Na miongoni mwetu wapo ambao hawakuweza kufikia siku hii ya leo wapatao 21 kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo hali duni ya kiuchumi katika familia zao, wameshindwa kumudu mahitaji mbalimbali ya masomo ikiwemo ada na michango mingine. Pia wengine wameshindwa kutokana na sababu za kiafya, uelewa duni, uzembe na utovu wa nidhamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaohitimu leo wapo pia wanachuo 36 wa programu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, yani ECD, ambao kwa taaluma walioipata hapa chuoni itaendelea kuwasaidia kwa malezi bora ya mtoto wa watoto wadogo wa Kitanzania katika vituo mbalimbali vya kulelea watoto wadogo mchana, yani daycare. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaohitimu leo mgawanyiko wake kifani ni kama ifuatavyo. Fani ya umeme tuna wanawake 36 na tuna wanaume 36 na wanawake 25, jumla ni 61. Fani ya ufundi magari tuna wanaume 31 na wanawake 4, jumla ni 35. Uashi tuna wanaume 4, hakuna wa kike, jumla ni 4. Uchomeleaji tuna wanaume 6, hakuna wa kike, jumla ni 6. Fani ya ushonaji tuna wanawake 9. Fani ya bomba tuna wanaume 13 na wanawake 13, jumla 26. Walimu wa chekechea tuna wanawake 36, hakuna wanaume, jumla yao ni 137. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mafunzo yetu tumepata mafanikio mengi. Tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kuwa na miundombinu wezeshi ya kujifunza na kufundishia. Tunasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kupata katika mafunzo ya nadharia na vitendo katika fani zetu na tujiongezee umahiri wa kufanya kazi kwa vitendo nje ya chuo chetu katika karakana, viwanda na kampuni mbalimbali, jambo ambalo limetuongezea umahiri na kujiamini katika fani zetu na pia kuweza kutambulika katika jamii, kwani tunaweza kukutana na watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakituhitaji tena mara baada ya kuhitimu mafunzo yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafunzo tuliyopata katika fani zetu, tumeweza pia kujifunza namna ya kuishi na watu mbalimbali, kwani miongoni mwetu kila mmoja alikuja na tabia zake, lakini kupitia wakufunzi wetu katika malezi na somo la stadi za maisha tumeweza kuwa na maadili bora na kuwa mfano bora kwa jamii husika huko tuendako. Vile vile tumeweza kupata elimu ya ujasiriamali ambayo tuna hakika tunaenda kuitumia vyema katika kuhakikisha fani zetu zinakuwa na tija. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani za dhati kwa mkuu wa chuo pamoja na safu yake nzima ya watumishi wote kwa kutufundisha na kutekeleza majukumu mbalimbali na kuhakikisha malengo yetu yanatimia. Hakuna cha kuwapa ila Mwenyezi Mungu awazidishie pale mlipojitoa kwa ajili yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tuliyoyataja, tumekuwa na changamoto kadhaa ambazo kwa namna moja ama nyingine zinapelekea kukwamisha maendeleo.
Ukosefu wa uzio wa chuo, hali inayopelekea wengine kushindwa kumaliza kutokana na kupatikana na kesi ya kutoka nje ya chuo nyakati za usiku, kwani chuo chetu kipo mjini na wakati mji huu una mambo mengi, hivyo uzio utatuhakikishia ulinzi na usalama wakati wote. Uhaba wa vifaa vya karakana, upungufu wa viti na meza za wanachuo, upungufu wa mabweni, kwani uhitaji wa mafunzo ya ufundi stadi umekuwa mkubwa. Hii imepelekea ndugu zetu wengine kukosa nafasi kwa kuwa walikosa nafasi za bweni. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaiomba serikali ituongezee mabweni. Ukosefu wa vitabu rejea katika fani zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaohitimu siku ya leo ni vijana na nguvu ya taifa. Tunaamini elimu na mafunzo tuliyopata katika fani zetu yatatusaidia katika safari ya maisha huko tuendapo. Japo tunakaribia na changamoto ya ukosefu wa mitaji na vifaa vya kuanzia kazi. Kwa uwezo wako tunakuomba utuhangaikie sisi vijana kutuwezesha tupate mikopo yenye riba nafuu ili tuwe na uwezo wa kujiajiri wenyewe, kwani ajira katika sekta rasmi ni adimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kuja kujumuika nasi, kwani umeacha shughuli zako muhimu, lakini kwa upendo wako umekuwa nasi leo katika mahafali yetu. Mwenyezi Mungu akubariki sana na urudi salama katika majukumu yako mengine, na karibu tena katika chuo chetu. Asante sana. Imeandaliwa na kusomwa nami Gaspar Kaspa Banda.
Walimu na wageni waalikwa, wazazi na walezi, ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ni siku ya pekee sana kwa vijana wetu, na niseme na wasalimu kwanza kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tena.
Kazi iendelee.
Mabadiliko haya yamekuwa yakiendelea mwaka hadi mwaka, awamu hadi awamu, mpaka sasa. Mheshimiwa Kaondo hapa amesema kuna wakati watu walikuwa wanaona Chuo cha Maendeleo ya Jamii ya Wananchi hawa kama kwamba hakuna kazi, kwamba akasome ufundi akafanye nini, asome ufundi amalize aende wapi, asome ufundi amalize aelekee kona gani. Kwa hivyo ilikuwa si rahisi, lakini leo nataka niwatie moyo na niwaambie kwamba wanafunzi wanaomaliza kozi mbalimbali za ufundi na vya maendeleo na kujitambua kwamba ule ujuzi wao walionao una thamani katika jamii, unaweza ukabadilisha maisha yao. Walioutumia vizuri unaweza ukakuta wako tofauti sana na hata na wale waliokwenda kusoma degree na baadaye wakasubiri ajira ambazo hazijapatikana mpaka sasa kwa wengine. Lakini waliotumia ujuzi wao vizuri wameinua na kubadilisha kiwango chao cha maisha, lakini kubadilisha kiwango cha thamani na heshima ya familia zao, lakini kuinua uchumi wa familia zao, na lakini na wao pia kupata fursa ya kubadilisha maisha ya watoto wao na kuendeleza. Nimetazama hapa na kuona kozi mbalimbali ambazo zinatolewa katika chuo hiki ambao ni ufundi umeme. Leo katika nchi yetu kila kitongoji kina umeme, na kama hakuna basi kwa heshima ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye halali usiku kucha na mchana kutwa anafikiri kuhusu maendeleo ya wananchi katika nchi yetu, anaendelea kusukuma kuhakikisha kwamba huduma mbalimbali zinafikia Watanzania na kuhakikisha kila kitongoji kinapata umeme. Kwa hivyo sina hakika na sitegemei kama hawa wote waliosoma ufundi umeme watakosa ajira ama kujiajiri wenyewe katika jamii yetu.
Lakini kuna ufundi bomba. Leo mji wa Masasi una mabomba ya kutosha, una maji, una watu wanaendelea kubadilisha maisha yao, lakini yameenda mpaka vijijini. Hawa mafundi bomba hawatakosa kazi za kufanya katika jamii yetu, kwa sababu nchi yetu ina maendeleo sasa na vitu vingi vinaendelea kuongezeka na maisha ya Mtanzania yamebadilika, kwa sababu tunahitaji huduma za kisasa, maji, nyumba zetu zina mabomba ya kisasa, lakini tunahitaji mafundi pia ambao wana ujuzi mkubwa, waliosoma wa kuweza kuhakikisha vitu hivi ambavyo ni matumizi yetu vinadumu kwa muda mrefu, lakini vinawasaidia wananchi kwa tija kubwa, kwa sababu tuna watu wanaoweza kuvifanyia ukarabati, lakini wana ujuzi wa kutosha kuhakikisha kwamba vinaendelea kudumu na kufanya kazi katika jamii. Lakini tunao mafundi magari. Magari ni mengi katika mji wetu wa Masasi na nchi nzima ya Tanzania. Kila mtu akibadilisha maisha leo anatamani kununua gari. Walimu walioko hapa naamini mtu akipata mshahara wa kwanza, mwaka wa kwanza atabadilisha, atahakikisha anatengeneza maisha ya nyumba yake, chumba kiwe kizuri, nyumba nini na vitu vingine. Lakini haipiti miaka mitatu atakwambia na mimi ninunue kagari mwenzangu nipumzike. Kwa hivyo unakuta mabadiliko ni makubwa katika jamii yetu. Hawa mafundi magari leo wameelekea huko. Watifu kwa sasa tuna mafundi magari ambao wamepata ujuzi wa kutosha, wanaelewa wanachokifanya, sio mafundi wala ambao wanaenda kujifunzia gereji. Ni mafundi ambao wamepita kwenye mafunzo rasmi. Kule kwenye gereji wameenda kupata ujuzi wa kupractice kila ambacho wamekifanya katika taaluma sahihi inayoendeshwa na walimu wabobezi walioko katika chuo hiki. Lakini tuna mafundi uwashi ambao wapo katika jamii yetu. Hawa hata siwezi kuongelea kwa sababu hakuna anayeishi nje. Lakini tuna wachomeaji vyuma. Hawa pia ni wengi na wa kutosha. Leo kila mtu anataka kujenga nyumba yake, anataka iwe na grili za kisasa, na kama nyumba ina grili za kisasa hivi, kwani kijana akimaliza chuo akafungua kiwanda cha kutengeneza grili akakaa pembeni na akawa tukapata grili zinazotoka Masasi, zinapatikana tu Masasi, kila mtu atajenga nyumba ya kisasa kwa sababu kila kitu kinapatikana kwa urahisi. Lakini tuna walimu wa chekechea, tuna mafundi ushonaji, kila mtu anavaa nguo. Jamani, kuna mwananchi anatembea uchi, na nguo hizi zote zinashonwa na mafundi katika nchi yetu. Lakini mkoa wa Mtwara na mji wa Masasi kwa ujumla, makabila ya huku ni watu ambao wanajipenda sana sana sana. Wanashona nguo, wako kwa mafundi kila siku, utakuta anataka badilisha hiki, abadilishe hiki. Kwa hivyo mafundi hawa wamekuwa wenye tija, na leo hata ukiangalia maisha ya fundi wa nguo na ukatazama na mtu mwingine labda anayefanya kazi nyingine katika jamii, huwezi kutofautisha maisha yao, kwa sababu ni mtu anaelewa. Utakuta fundi nguo ana gari, anapaki, anaingia kwenye kibanda chake, anafanya kazi, anatoka na gari, anafuata vitambaa, ni mtu ambaye anabadilisha maisha. Kwa hivyo, lakini tuna watu wengi ambao katika jamii yetu wanahitaji kufundishwa vitu mbalimbali. Hata tu akikaa pale akawa fundi mzuri, lakini yeye akafungua anafundisha vijana ambao mtaani wanatembea hawana kazi, lakini wakipata kujifunza hata ushonaji watapata kitu cha kufanya, kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana na kinafanyika katika jamii yetu kila siku. Badala ya kwenda barabarani kujiunga na makundi mbalimbali, ukafanya fujo, ukafanya vitendo ambavyo havistahili, ukafanya vitendo ambavyo sio vya kijamii, havina heshima, havina baraka kwa Mungu, havina heshima hata kwa wazazi wako, lakini havibadilishi maisha yako. Huwezi ukabadilisha maisha kwa kutukana watu, kwa kufanya kile na kufanya, Lakini ukiwa na ujuzi, wewe ni mtu wa pekee na wa tofauti katika jamii na unakuwa na heshima kubwa. Lakini tumia fursa hii sasa kuwapongeza wahitimu walioko hapa na niwatie moyo kwamba mkatumie ujuzi wenu vya kutosha na mkatumie ujuzi wenu kwa heshima kubwa kuhakikisha kwamba mnajiendeleza. Na nitoe wito kwa wazazi. Tuko watoto hao wamemaliza chuo katika kipindi ambacho tuko mji wa Masasi na wilaya ya Masasi kwa ujumla, uchumi wetu mkubwa uko kwenye kilimo. Uchumi wetu mkubwa tunauelekeza kwenye korosho. Tuna mnada wa pili, wa kwanza Jumatatu tutakuwa na mnada wa pili, lakini wako Kangomba huko mtaani wa kutosha. Ukienda leo ukizunguka mjini ili ujue wapo tayari, kwa sababu hela za mnada wa kwanza hazijalipwa. Angalia sherehe mbalimbali zinavyofanyika mjini Masasi. Watu wameshapata fedha, wameshaingia kwenye zinaitwaje zile sherehe zao? Mpeni raha. Watu leo kila mtu mpeni raha. Yaani mpo kwenye mpeano. Kila mtu yuko kwenye mpeano. Ukifikiria kupunguza mipeano, ile ambayo ungepeleka kwenye mipeano, ukampa mtaji mtoto akafungua kitu ambacho kitabadilisha maisha ya familia, ukapunguza mpeano, ukapeleka fedha zile kwa ajili ya kumwanzishia kijana kazi ya kufanya katika jamii. Maliza fundi ushonaji hapa, ukamnunulia mashine ya kushonea, ukamnunulia vifaa na majora matatu manne ya vitambaa, ukampa na kamtaji tu kala kimoja tu kakupata kibanda cha kushonea. Baada ya muda mfupi mtoto huyu atakuwa ni fundi mkubwa, lakini atabadilisha maisha ya familia na jamii kwa ujumla. Kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, basi atakuwa ni baba bora kwenye familia yake, baba mwenye kipato, mwenye ujuzi, lakini mwenye kitu cha kufanyia kazi katika jamii. Kama ni mwanamke, siku hizi hakuna mwanamke aliyelala. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na ni mwanamke, ni mwanamke wa shoka hasa, anawashinda wengi na anafanya kazi ya kutosha. Ana mabadiliko ya kuna mabadiliko ya kutosha katika nchi yetu leo kupitia rais huyu ambaye ni mama. Lakini tuna viongozi wengi wanawake, lakini na wanawake ambao wamebadilisha maisha kwenye familia zao. Wanawake wengi leo ndio wanaolisha familia. Pesa ya mwanamke yoyote inayopatikana ni kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya familia. Lakini ni wanawake wachache wanaopeleka pesa zao kwenye mambo ya kipuuzi, kwenye mipeano. Lakini na huwezi kukuta mwanamke eti analisha mchepuko, eti analisha tu bwana, eti anatunza bwana. Sio sahihi, sio rahisi. Lakini kwa wanaume nyumba ndogo za kumwaga. Kwa pesa yake tunagawana familia na nyumba ndogo. Lakini tukibadili, ukiwa ni mwanamke wa tofauti, hata yeye huyu baba atabadilika, sio kwa kumchunga, lakini kwa kuangalia mtizamo wako wa maisha, akaona du, huyu mwanamke sasa si atakuja kunidharau anapoona mimi sina kitu, lakini yeye maisha yake yamenyooka, ana namna ambayo anaelekea. Anapoenda asubuhi kwenye mchepuko, wewe uko kwenye biashara zako. Anapoenda asubuhi kwenye mchepuko, akirudi anakukuta uko tofauti na yule ambaye alikuwa ameenda kumtafuta. Kwa hivyo niwaombe wanawake wenzangu katika jamii ya Masasi, tubadilike, tuwe wanawake wa shoka, tubadilishe maisha ya familia zetu, tubadilishe mitazamo ya waume zetu, tubadilishe mitazamo hata ya watoto, kwa sababu tuna kitu cha kufanya. Bahati nzuri kabisa, watoto wengi wanarithi tabia kutoka kwa mama. Wale waliorithi kwa baba, ukimwona tu unajua huyu Kesho tu siku mbili tatu, form 4 tu utasikia amempa mtoto wa jirani mimba.
Utajua tu huyu kuna mahali amerithi aka katabia, sasa nitafanyaje? Lakini malezi yako yakiwa ya tofauti, utabadilisha maisha ya mtoto, utabadilisha maisha ya familia, utabadilisha maisha ya mmeo, hatimaye na jamii yetu itabadilika. Niwaombe viongozi wa dini walioko hapa, wachungaji, mapadri, mashehe na viongozi kwenye madhehebu mbalimbali, tutoe wito kwa wananchi wetu leo kuziangalia familia katika mfumo wa kiuchumi. Fedha zetu zibadilishe, tunazopokea pesa ile kidogo tunaipokea tuipeleke katika maendeleo zaidi, tufikirie kuwekeza badala ya
Wanaohitimu, wazazi mliowasindikiza wazazi wenzenu, wahitimu wote mnaohitimu mwaka huu, walimu na watumishi wote wa Chuo cha Maendeleo Masasi, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha na kwa zawadi hii ya uzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote pia nikushukuru sana wewe kwa upendo wako mkubwa na kwa kazi kubwa unayoifanya kwa ajili ya wilaya yetu. Tunaona juhudi zako na tunaona jinsi unavyotupambania, na ushahidi mkubwa ni huu wa siku ya leo ambayo ni siku yako muhimu kabisa ya kumuomba Mungu. Umekubali kukatisha ibada na kuja kuungana nasi katika hafla hii. Hongera sana na Mungu aendelee kukutetea. Ndugu wazazi wenzangu, leo ni siku muhimu sana kwa vijana wetu hapa. Mimi kama mwenyeji wa wilaya hii ninafahamu historia ya chuo hiki toka kilipoanza mwaka 75. Chuo kimepitia katika hatua mbalimbali. Kulikuwa na kipindi chuo hiki kilikuwa na wanafunzi wachache kweli, na hiki kilikuwa kituo cha semina na mikutano mbalimbali. Lakini leo naambiwa kuna wanafunzi 300 na kitu. Hii ni hatua kubwa sana ya maendeleo katika historia ya chuo hiki. Hivyo basi, mimi niwashukuru sana walimu na wafanyakazi wote wa chuo hiki kwa kazi kubwa mnayoifanya. Tunajua, tunaona na tunaona matunda ya wanafunzi wanaomaliza hapa na kazi wanazozifanya kule. Lakini pia niwapongeze wazazi walioleta wanafunzi hapa. Hii ni hatua mzuri kwa sababu maendeleo ya serikali yetu na msisitizo wake ni mafunzo ya ufundi. Na mafunzo haya kama tulivyoelezwa, walimu walikuja wakaeleza fani wanazojifunza hapa. Fani hizi wanazojifunza ni mahitaji katika maeneo yetu mpaka huko vijijini. Kama tunasema fani ya umeme, sasa hivi kuna umeme mpaka unaelekea kwenye levu ya vitongoji huko. Tukisema mechanics, sasa hivi kuna pikipiki za kutosha huko vijijini. Hivyo mimi niwaombe wazazi ambao watoto wanahitimu hapa, tujitahidi kwa namna yoyote tukawatafutie vifaa wale watoto ili ujuzi wao ulete matunda katika maeneo wanakotoka. Si vema kuwaacha baada ya mafunzo mazuri hivi wakaanza kuzurura huko. Watoto wamekuwa waadilifu, wamevumilia mpaka leo wanamaliza. Walipokuja hapa mbele wameelezea kulikuwa na wanafunzi wenzao ambao wengine wamekatisha masomo kwa uzembe tu, kutaka kwenda kuolewa na kuharakia kuzaa. Nadhani waliko huko wamechoka kupita kiasi, lakini mnaona watoto wanavyomeremeta pale mbele. Tukawasaidie kuwawezesha kupata vifaa ili waweze kuendeleza ujuzi waliopata hapa chuoni. Elimu oye! Masasi oye!
Oye.
Mwezi wa 11 Ni siku maalum sana kwetu Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Masasi. Vyuo vya maendeleo ya wananchi kwenye nchi yetu viko 55. Hili nilikuwa ni wazo la hayati Baba wa Taifa mara alipozuru kule Sweden mwaka 1972. Alienda kule akajifunza, na uzuri kiongozi makini ni yule ambaye anachukua vizuri na anaviboresha. Kwa hiyo Baba wa Taifa aliporudi aliboresha yale ambayo alijifunza Sweden. Leo hii tunatimiza miaka 50 ya vyuo hivi. Kimsingi vyuo hivi kila mwaka vinatoa wahitimu, na ndio maana tuna uhalali wa kusema mahafali haya ni mahafali ya 50. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu wa leo walianza 198, lakini leo waliobahatika kuhitimu ni 177. Kwenye risala yao wamesema, lakini pia kwenye mashairi na kwenye kwaya wametamka kwa nini wamefika hivyo. Ziko sababu mbalimbali, zipo sababu za kiuchumi, lakini pia zipo sababu za utovu wa nidhamu. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu hao 171 wapo kama ifuatavyo. Wahitimu wa umeme wa majumbani me wako 36, K 25, jumla 61. Wahitimu wa ufundi magari me wapo 31, K 4, jumla ni 35. Uashi kwa maana ya ujenzi, wahitimu me wako 4, K hakuna, jumla 4. Uchomeleaji me wako 6, K hakuna, jumla 6. Ushonaji me ni 0, K ni 9, jumla ni 9. Ufundi bomba wao wamebalansi mzani, me wako 13 na K wako 13, jumla 26. Lakini kwa kipekee pia tuna programu ya malezi na makuzi ya awali ya mtoto. Leo mbele yako tuna wahitimu 36 kwa jinsia ya K. Ndugu mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuwapongeza wakufunzi na watumishi wa Masasi FDC kwa weledi wao, kwa kujituma na kwa kutumia taaluma zao. Walikuwa waangalizi wa kitaaluma, pia walisimamia malezi ya vijana hawa leo wanakwenda kuhitimu. Tunafahamu tunapokea vijana ambao wanatoka kwenye jamii mbalimbali, kila jamii na tabia zake, lakini kimsingi walilazimika kuishi kwenye maadili ya Kitanzania na ndio maana leo wamefuzu. Kwa hiyo tuna uhakika tunapeleka wataalamu ambao wanaijua nchi yao, tunapeleka wataalamu ambao wameiva kwenye maadili. Wale ambao walishindwa, tulijitahidi kwa kila jitihada, mwisho wa siku tulichukua hatua nyingine za sheria zinaposema. Na msingi sheria zimewekwa ili kutengeneza na sio kuharibu. Ndugu mgeni rasmi, Masasi FDC imeendelea kuongozwa na dira ya kuwa taasisi ya elimu ya watu wazima na mafunzo ya ufundi stadi inayochochea uzalendo, ujuzi, ubunifu na uwezo wa kujitegemea. Sisi tunajikita sana kwenye kutoa ujuzi ambayo tunaamini wanapotoka hapa na kuwa na ujuzi, na ndio maana kauli mbiu yetu tunasema ujuzi ndiyo nguzo ya mafanikio. Kijana anayepata ujuzi, ndugu mgeni rasmi, anakuwa na uwanda mpana wa ajira, kwa maana ana uwezo mkubwa wa kujiajiri, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kuajiriwa. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya uongozi wa Masasi FDC niwapongeze kwa dhati kwa kufanikisha hatua hii muhimu. Naomba wachukue fursa ya kujifunza na kutokata tamaa. Hakika walichokipata ni msingi. Sisi chuo chetu kinatoa mafunzo mwisho level 2, lakini nashukuru Ulinitia moyo jana ofisini na uliniambia tunaweza, na Masasi FDC inatakiwa iende mbele zaidi, isiishie kwenye level 2 tu, tuende level 3, lakini tuende diploma. Maneno yako DC yalikuwa na chachu ndani yangu, yamenifanya nisilale nikiota ndoto ambayo naamini ipo siku Mheshimiwa DC utakuja na ndoto hiyo itatimia. Nimekaa na watumishi, nimewaelekeza maono yako na tunajipanga kuanzia mwakani tutaanza na level 3 na mwaka unaofuata Mungu akipenda tutakwenda mpaka kwenye diploma. Hii ni falsafa yako na itaishi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa DC. Ndugu mgeni rasmi, kila kwenye mazuri pia zipo changamoto. Sisi changamoto tunazichukua kama fursa ziweze kutujenga ili kuendelea mbele zaidi. Wakati tumekaa tunateta, ndugu mgeni rasmi, uliniuliza kuhusiana na bodi, lakini nikakwambia chuo chetu kina bodi na katika hafla hii tuna diwani ambaye kimsingi ni mjumbe wa hiyo bodi na mkurugenzi ndiyo mwenyekiti wa bodi. Yapo ambayo umeninong'oneza, lakini naamini utayasema mwenyewe na sisi watumishi wako tutayachukua kama mwongozo ili tuende kuyafanyia kazi. Hayo nakuachia. Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto kubwa. Tuna vijana wengi. Leo tuna vijana 377 kwa ujumla, kwa maana ya mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Idadi wanayoomba ni kubwa kuliko idadi ambayo tunawachukua. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu ya gharama, kwa sababu tunakosa mabweni ya kuwaweka. Ndugu mgeni rasmi, ada yetu sisi inashawishi kila mzazi kumleta kijana wake. Ada ya bweni ni 250,000 kwa mwaka mzima, na ada ya kutwa ni 245,000. Sasa hakuna mzazi ambaye atasema kwa tofauti ya shilingi 5,000 amweke mwanaye dei. Kila mzazi anataka mwanaye akae bweni, kwa sababu akikaa bweni, malazi na chakula, serikali ya Jamhuri chini ya Dr. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatoa. Tena tunapewa fedha kwa wakati na tunapata chakula cha kuwagharamia. Kwa hiyo wazazi wanapenda vijana wao waje, lakini tunashindwa kuwachukua wengi kwa sababu ya kuwa na uchache wa mabweni. Naamini Mheshimiwa DC na mgeni wetu rasmi, kwa upendo wako una sehemu nyingi ya kulisemea hili, na mwisho wa siku tunaamini tutafanikiwa. Walau hata tukiongeza bweni moja moja tunaweza kuwahudumia Watanzania wengi. Mwisho, japo sio kwa umuhimu sana, naomba niwashukuru wazazi kwa moyo wao, lakini wahitimu wanaomaliza wengi wamenisaidia. Ada zao ninazowadai ni chache chache tu, lakini kwa kulipa kwao ndio kumeweza kusababisha leo tunakutana. Changamoto nyingi, michango yao ni muhimu sana, lakini nitoe rai kwa wale wahitimu ambao wazazi wao leo wapo hapo, basi wamalizie kile kilichobaki ili wanaobaki na wengine waweze kunufaika kama walivyonufaika vijana wao. Lakini pia vile vile niwashukuru hii nguvu ambayo tumeipata, na ndio maana tulikuja kwako kifua mbele kukualika, kwa sababu nina timu ambayo inanisaidia katika kuhakikisha serikali na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaweza kufikisha malengo yake kwa jamii kwa kupitia chuo cha Masasi FDC. Watumishi wangu nawashukuru sana, wananisaidia na nawapenda kweli kweli. Mwisho niwashukuru wageni wote ambao mmefika. Bila nyinyi tusingeweza kusimama hapa. Bila nyinyi hakuna chuo cha maendeleo. Niwaombe, na wakati mwingine tutakapowaita, tunajua leo weekend mna mambo mengi ya kufanya, lakini mmeacha shughuli yenu, mmekuja kutukimbilia. Niwashukuru sana sana sana. Lakini shukrani zangu za kipekee, nisiwe mnafiki na nitakuwa mchoyo wa fadhila kama binafsi sitokushukuru Mheshimiwa DC. Tunafahamu nchi yetu Ina dini na kila mtu anaruhusiwa kuamini kwenye dini yake, na tunaheshimiana kwa namna kubwa ya kipekee. Leo ni siku yako ya ibada. Umeweza kutafuta muda walau dakika kadhaa umekuja. Hii kwetu sisi tuna deni la kukulipa, lakini nafikiria tukulipe kwa mtindo gani? Naamini wazazi hawa na wananchi hawa na sisi uongozi wa FDC tunakuombea kwa Mungu sana. Dua ambayo umeenda kuiomba basi ipokelewe kwa mikono yote mia, na hiyo ndo zawadi yako kwako kwa upendo ambao umetuonesha. Ulikuwa una uwezo wa kusema leo ni siku yangu ya ibada, siendi kokote, lakini ukaona uende ukamuombe Mungu. Lakini mimi nashukuru kwenye kumuomba Mungu umetuombea na sisi mahafali yaende vizuri. Mpaka muda huu tuko vizuri, vijana wana afya na sisi tuna afya. Naomba niwasilishe. Mungu akubariki sana Mheshimiwa DC.
Majina naitwa Jackson Simon, ni mwanafunzi wa Masasi FDC, ni mhitimu wa level 2 katika chuo hiki. Namshukuru Mungu kwa kufikia kwa siku ya leo tumeweza kutamatisha shule yetu vizuri. Namshukuru Mungu kwa mambo yote ambayo tumeyapata katika shule hii kuanzia tulipofika mwaka jana 2024 mpaka 2023 tunaenda kuhitimu. Tumepata mafunzo makubwa mazuri na mema ambayo tunaweza kwenda kuishi naye katika jamii yetu ambayo tunaenda kwa sasa. Tunaomba mtupokee wananchi au wazazi na walezi. Tunakuja kuonesha kile kitu ambacho tumekipata Masasi FDC. Ni vitu bora sana. Tumejifunza mambo mengi ambayo yanaweza kukuza jamii yetu na taifa kwa ujumla. Nashukuru.
Majina naitwa Badilu Abdalla, mhitimu wa kidato cha pili kwa fani ya umeme wa majumbani. Matarajio yangu nikimaliza hapa nijiendeleze kielimu, maana hapa sio mwisho wa elimu. Hapa tumepitia tu kama chanzo cha elimu. Kwa hiyo tunatarajia kujiendeleza kielimu na tunawashauri vijana wenzetu walioko mtaani waje wajiunge kuja kupata elimu, maana fani ni mojawapo ya kati ya ni mojawapo, yani ni kitu kizuri katika maisha yetu. Bora uwe na fani. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu waliokuwa mtaani waje wasome wapate fani ili waweze kujiendeleza katika maisha mengine mtaani.